Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo nimekuletea listi. Listi hii ni listi ya majina ya moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi upande huu wa Tanzania, ambapo hapa tunazungumzia wasanii wa lebo inayokwenda kwa jina la Kings Music ambayo iko chini ya msanii anayekwenda kwa jina la Ali Saleh Kiba. Hapa tunamzungumzia Ali Kiba, King himself, King Kiba. So ni kwamba kwa sasa katika lebo hiyo ni kwamba vijana hao wa lebo ya Kings Music Record walikwenda katika moja ya interview redioni nchini Tanzania, ambapo waliojiwa katika mahojiano yale ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakirequest wataje majina yao halisi, kwa sababu watu wengi sana wanafahamu kwa majina yao tu ya kisanii, Kituga, Kills na mambo mengine kama hayo, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa hawajui majina yao yale ya katika vyeti vya kuzaliwa na sehemu nyingine kama hizo, yani majina ya kiserikali zaidi. So ni kwamba moja kwa moja vijana hao basi walichukua nafasi hiyo, yani nazungumzia vijana wa Kings Music walichukua nafasi hiyo na kutaja majina yao. So kama wewe unayafahamu, hebu jaribu kwanza kutype hapo katika comment section hapo chini haraka haraka, and then nitayataja moja kwa moja tuone kama utakuwa umepata au hauko sahihi. So tunaanza labda na Ali Kiba. Na Ali Kiba anaitwa Ali Saleh Kiba, lakini hakuwepo katika interview, waliokuwepo ni Abdu Kiba, Kill, Chidi na Kituga. So Abdu Kiba moja kwa moja nadhani inafahamika kabisa jina lake, alijitambulisha tuna watu wengi sana wanafahamu, anaitwa Abdul Salehe Kiba. Huyo ndio Abdu Kiba, mdogo wa Ali Kiba. Pia vile vile kuna msanii anakwenda kwa jina la Kill. Sasa huyu Kills yeye jina lake ni Ali Kili, yani hilo ndio jina lake rasmi, anaitwa Ali Kili. Pia vile vile kuna msanii mwingine nadhani mnamfahamu yule jamaa wa Pepe, yule mshikaji yeye anaitwa Chid. Hilo ndio jina ambalo analitumia, lakini hitmaker huyo wa baadhi ya nyimbo kama vile Masozi na nyimbo nyingine kibao, Chid jina lake ni Rashid Daudi. So hilo ndio jina la Chid, anaitwa Rashid Daudi. Pia vile vile kuna jamaa mwingine huyu ndio yule mmoja kati ya wasanii ambao hata mimi mwenyewe pia ninamkubali katika kundi hilo. Ukiachana makundi mengine, mimi kila kundi na msanii wangu ambaye namkubali, lakini kwa upande wangu ni kwamba mimi namkubali sana Kituga. Kituga yeye jina lake anaitwa Kasim Tuga, yani ni mtoto wa mzee Tuga, so jina ndo akaamua tu aichukue ile K aweke Tuga. So jina lake ni Kasim Tuga, huyo ndio Kituga. So hayo ndo majina halisi ya wasanii hao ambao wako chini ya record label ya Kings Music. Basi dondosha maoni yako, labda wewe favorite artist katika kundi hilo ni yupi? Yani yule msanii ambaye unayemkubali zaidi katika kundi hilo la Kings Music. Hebu dondosha katika comment section hapo, nitakuwa nikisoma soma, tuone yupi wewe unamkubali. That's it. Mimi nimeshasema ni Kituga. Wewe pia unaweza kudondosha wa kwako. It's all good. That's it. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update na story nyingine kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti. Your boys out.